Ndugu zangu, habari za saizi? Jamani, jamani, Januari jua linawaka. Jua linawaka. Na usiombe usiwe na nauli. Yaani kutoka tu Tumaini kuja mjini ni 700. Sasa una 700. Ina maana kuna ruti hapo lazima utembee. Jua linawaka. Na jua linawaka, nazungumzia wale kule, nyinyi hamna shida kwa sababu mnatembea kwenye viyoyozi. Wanaume! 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 Kama watu vile. Mwanaume Januari unaotea jua, yani wenzako wanatafuta hela unaotea jua. Wanaume! Mwanaume unashinda nyumbani. Unajua ukishinda nyumbani lazima mama atakuwa anakupatia kazi. Safi. Nishikie mtoto, si unashinda nyumbani? Sasa kuna ujinga fulani unakuja kwenye akili yako automatic. Unaanza kujaribu kumnyonyesha yule mtoto. Nini wewe wenzako wanafanya kazi huko? Nini? Mwanaume lijali. Unanunua mafuta. Safi, mhudumu amekuhudumia. Unafungua unanusa wewe. Unanusa nini mwanaume? Wanaume! Wanaume! Mwanaume unazijua aina za lotion. Hii inakausha upele, hii inafa wewe. Wanaume! Wanaume! Mwanaume unashindwa kuwa na mambo ya msingi, unaweza kutofautisha kijola na dela. Wanaume! Wanaume! Mwanaume hata kazi za mwanaume lazima ziwe kidogo tofauti na za kike, si ndio maana yake? Wanawake wana kazi zao, lakini mwanaume inabidi ufanye kazi kidogo ngumu. Strong job, safi. Mwanaume unavaa apron. Sasa umekuja hapa mwanaume unakunja nne, wewe unataka miguu ife ganzi wewe. Wanaume! Wanaume! Hata kupaka mafuta ni tofauti kidogo na watoto wa kike. Mwanaume anapaka mafuta utatu mtakatifu. Mnaujua utatu mtakatifu? Mwanaume anapaka kichwani, mikononi na miguuni basi. Safi. Mwanaume lijali unapaka mafuta. We. Wanaume! Safi. Mwanaume inabidi upake mafuta utatu mtakatifu. Hiyo inapendeza kabisa. Mwanaume. Wanawake! Wanawake! Pakeni. Thank you for listening with my time no pa.